Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar. Niko na mwanangu anaitwa Samiri Kaka. Leo hatuko kwenye taarifa nzuri, tuko kwenye taarifa ya kuhuzunisha kabisa baada ya Zabron Singers, wale wasanii wa kwaya au wa muziki wa Injili.
Tumeuona mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu mno. Na umetutoa mbali kweli, ukatushika mkono.
Mmoja wao kutangulia mbele ya haki kupoteza maisha ambaye anaitwa Marco.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi, hamjui Mungu sitaki vigezo.
Amezikwa Kahama. Rest in peace my brother Marco. I think ameacha familia, mtoto na mke na nini na watoto. So rest in peace, kwa sababu njia yetu ni moja na kila mmoja atapita njia hiyo hiyo moja ambayo Marco kapita. Huyu jamaa ni miongoni mwa kundi la muziki wa Injili au gospel ambao muziki wao umekuwa na uwezo wa kutengeneza numbers nyingi hata kuliko wasanii wa Bongo Flava. Maana yake ni kwamba walikuwa wanatoa muziki, ukiacha muziki wa dini, lakini ni muziki wenye ujumbe.
Je, uko single? Hapana. Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Zabron Singer ni wasanii wa Injili ambao waligusa jamii. Yaani waliigusa jamii yetu. Achana tu na kufanya nyimbo za dini. Kwa sababu kuna kufanya nyimbo za dini, maudhui yako yanahusu dini. Lakini kuna kufanya nyimbo za dini ambapo maudhui yanahusu maisha ya kawaida. Ni dini lakini yanalenga kumfundisha kila mtu. Hawa jamaa walienda kutumbuiza wakati Rais Ruto anaapishwa Kenya. Angalia ukubwa wa Zabron Singers ulivyo. Angalia ukubwa wa Marco. Ni msanii mkubwa sana sana. Ogopa sana mtu anaenda kutumbuiza wakati rais anaapishwa, rais Kenya, sio rais wa nchi yake, rais wa Kenya. Maana yake ni kwamba muziki wao uliuza nje ya mipaka ya Tanzania pia kama Kenya. Yaani nyimbo zao za Zabron Singers zimeimbwa sana, zimepigwa sana kwenye matamasha ya wasanii wa Bongo Flava. Yaani msanii akitaka kutafuta vibe kwa mashabiki anapiga umeuona mkono wake Bwana, umeuona.
Tumeuona mkono wako Bwana, kweli matendo yako Bwana ni makuu.
Uko single. Mwingine huo.
Uko single. Hapana, shampata wangu. Yuko wapi?
Ule sweetie sweetie.
Sweetie, sweetie baby.
Haikuwa rahisi tufike Leo hii.
Sweetie, my love.
Yaani hizo nyimbo ni hiti. Yaani hazihitaji hata maneno, hiti. Huu wimbo wa mkono wake Bwana ndio alienda kuperform wakati Rais Ruto anatambulishwa Kenya, anaapishwa. Unaangalia ukubwa wa hawa jamaa ulivyo, alafu nakuja kuangalia heshima aliyopewa wakati amepoteza maisha yake. Yaani kuna vitu tusitumiage nguvu kujieleza sana. Yaani mimi sijuagi tatizo liko wapi kwa watu maarufu. Yaani I don't know. Yaani msiba wa mtu maarufu ambaye hata nyie wasanii wa Bongo Flava nyimbo zao mmezitumia sana. Sijaona msanii yoyote wa Bongo Flava. Hivi nikisema yoyote mnanielewa? Msanii yoyote wa Bongo Flava. Msanii yoyote wa Bongo Flava aidha kwenda hata Kahama, wakati hawa wasanii wa Injili wa nini wanahudhuria sana kwenye matukio ya wasanii wa Bongo Flava. Achana na Bongo Flava tu. Mimi nimemwona msanii mmoja anaitwa Joel Lwanga.
Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii.
Wasanii kumpa heshima msanii mwenzenu mpaka mlazimishwe kweli jamani? Yaani mpaka mje mshikiwe fimbo kweli? Yaani okay, labda wasanii wao wanatakaga mpaka mtu fulani, labda mnataka yani muende kwenye misiba ya watu wa namna gani? Namna msiba wa Marco ulivyopita kwa upande wa wasanii, hawajamtendea haki na hawajamtendea sawa. Ukiacha wale Zabu Msinga wenzake, nazungumzia wasanii ambao wanaimba nyimbo za Injili. Kundi la watu maarufu huwaga ni kama yani kuna mdudu kapandikizwa kwao. Yaani ni kama kuna mdudu kapandikizwa, si nani kamwambia mtu ukishakuwa maarufu unaanza kujitenga. Yaani I don't know, yaani mimi sijuagi yani. Ukiambiwa ni wewe umeshakuwa maarufu, Umeshakuwa star, nini ambacho kinakaka kwenye akili ya watu maarufu? Yaani mimi waga nawaza kweli yani. Yaani waga yani unajikuta nani? Yaani una nini? Kwani kama hapa jamani kuna umbali gani? Tunaenda kumwaga msanii mwenzetu, tunaondoka kundi la wasanii labda, tunaenda kumwaga kwa sababu msanii wa Injili ndio. Tunaenda kumwaga msanii ni wa Injili lakini sisi ni Bongo Flava, tunaenda, tunamwaga, tunarudi. Yaani mimi nimeangalia, nimefuatilia sana hilo tukio. Yaani kuna haja ya wasanii wetu waombewe sana dua. Yaani kuna haja wasanii waombewe sana dua. Ni watu ambao ni wabaguzi sijawahi kuona. Yaani wanajisikiaga kama wao yani ni special sana. Yaani I don't know. Yaani kiukweli sio mara ya kwanza. Matukio mengi sana mpaka walazimishwe, mpaka waambiwe, mpaka wazungumziwe. Sijui kwa nini yani. Yaani hakuna mtu ashaye kumlalamikia msanii hajahudhuria msiba wa raia wa kawaida, mwananchi wa kawaida. Hakuna mtu ashaye kulalamika. Lakini huyu ndugu yenu, msanii mwenzenu, hata kwenda kumwaga. Upendo kwa wasanii ni janga, kwa sababu ni vitu ambavyo havikubaliki kwenye jamii yetu. Na asilimia kubwa wasanii ndio ambao wakipata shida wananchi hao hao wanawachangia, wananchi ndio wao wanawasaidia sana. Lakini swala la msanii mwenzenu kweli mnalikaushia. Kiukweli ni vitu vya kusikitisha sana. Sasa hata kwa wasanii wa Injili yani, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa mfano. Basi tuseme Bongo Flava, hii Bongo Flava hii ni Bongo Flava mziki tofauti. Basi hata nyinyi wasanii wa dini, mimi nimefuatilia mwanzo mwisho hilo tukio. Nimemuona Joel Lwanga. Kama kuna mwingine mtanisaidia kutaja nyinyi wadau. Lakini nyinyi ndio mnamwimbia Mungu, ndio mnaleta upendo, ndio mnahamasisha upendo, ushirikiano. Nyinyi wasanii wa dini ndio ambao mnahamasisha ushirikiano. Yaani ukiimba dini sisi tunakuamini sana, kwa sababu tunaamini unamwimbia Mungu. Na ndio maana mtu yote akiwa karibu na Mungu ana uwezo wa kuaminika kwa haraka, kwa sababu yuko kwenye sehemu ni sahihi. Ukiona msanii wa Injili anaimba muziki wa Injili, kwanza unasema huyu anamtumikia Mungu, wanahamasisha upendo, wanahamasisha ushirikiano, wanahamasisha kupeana heshima, kupeana thamani. Sasa unapoona wasanii wa Injili pia wanakausha swala la msanii mwenzao wa Injili na wa gospel, unaona kuna tatizo. Hata kama mlikuwa na matatizo kwenye maisha ya kawaida, swala la msiba ni swala lingine tofauti kabisa. Hata familia yake inaona mwenetu alikuwa anapendwa na alikuwa na ushirikiano na wasanii wenzake, wazazi wake, ndugu zake. Nenda kumpa nguvu, nenda kumtia moyo. Sasa ulivyo wasanii hawajaenda kama baada ya watu kurudi Dar es Salaam ndio wataanza kuwatembelea. Pole, nimekuja kukupa pole, nimekuja kukupa pole. Matatizo yashapita, wakati uko kwenye wakati mgumu mlimtenga, ila baada ya kurudi Dar ndio mnaanza kumtembelea. Ho, tuenda kumpa pole. Hiyo haisaidii chochote, huo unakuwa ni unafiki, haisaidii. Mpe mtu thamani na mthamini pale anapokuwa na matatizo. Mtu anapopata matatizo ndio wakati wa kupewa sapoti. Mnamtenga msanii mwenzenu wa Injili, nyimbo zake mnasikiliza. Kweli jamani, mimi kiukweli sijafurahishwa kiukweli yani. Ni msiba ambao umepita pita tu, yani wasanii wenzake hawajaupa thamani, yani mara fafafa ukahama. Why?
Yani chapu. Nyie wasanii mngetakiwa kuweka ushirikiano. Aagwe hata apewe thamani, aagwe Dar es Salaam hapa. Ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana hata hapa Dar es Salaam. Anapendwa, yani lile kundi linapendwa, sio Dar es Salaam, sio Tanzania, sio Kenya, sio wapi, linapendwa. Yani ni kundi pendwa. Wasanii wake wanapendwa, kina Marco na wengine. Hata nyie mngeshirikiana mkaomba familia, bwana, tujaribu kumwaga ndugu yetu vizuri hapa Dar es Salaam, anaagwa vizuri, kila mtu anamwaga Marco Mnondo. Nyie wasanii hamuonyeshi sapoti, watu wafanye nini? Nyie ndo mnamwimbia Mungu, yani nyie ndo mnatakiwa kuhamasisha upendo, lakini still nyie ndo mnabaguana. Hata tuseme basi wasanii wa Injili wameungana, wameenda kumwaga Marco, wapi umeona hiyo? Wapi umeona hata kwenye media wasanii wa Injili wameungana wameenda kumwaga Marco Kahama au kwenye mazishi ya Marco? Wapi umeona wasanii wa Injili, wasanii wa gospel? Wapi umeona? Lazima wasanii waungane, wawe kitu kimoja. Lazima muwe na kauli moja, lazima muwe wamoja, lazima muwe wamoja, kusapotiana, kupeana nguvu kwenye matatizo. Haiwezekani nyie mnasapotiana kwenye mambo ya starehe tu.